Kidogo kabla sasa hata sijafika, nikapatana na Waarabu wawili vijana. Sasa ile uoga sasa hawa juu na penye tu unapita naenda hivi nao ndio wanakuja hivi. So wanakuja tunafesiana hivi. Guy, hawa Waarabu nikasikia saa hiyo saa nimeanza kujua Kiarabu naisikia moja moja. Wakaanza kusema aje, na huyu ni Mwarabu kweli? Kwa nini anakaa mwanamke? Juu yani si bra yenye hiyo nini sikuwa nimefunga vizuri. So matiti zilikuwa zinaonekana. Wanaambiana hapana, huyu labda ni shagala fulani ametoroka, tumewazoea. Si nikasikia shagara nikajua bas, shagara ni msichana wa kazi, huyu labda ametoroka. Mi nakwambia nikaanza sasa ile kutense kabisa. Hawa watu wamejua. Si nikapitana na wao sasa, nikapitana na wao mbio sasa nikaanza kuharakisha. Alafu ile vile tu naharakisha naenda nikiangalia nyuma. Ai, wakajua huyu mtu hapana. Kwa nini anaenda akiangalia nyuma? Sasa wakaanza sasa kunishuku kabisa. Mimi nikaanza sasa kutembea haraka haraka, nikatoa kale kasimu kangu napigia driver namuuliza, hello, uko wapi? Mimi nikufika nafika kwa bank. Wewe umefika? Ananiambia ndio huyu mimi. Si nikaanza kutembea haraka haraka. So hata before nifike kwa ile bank, vijana already walikuwa washapigia makarau simu. Kuna mtu tumeona anatembea na tunashuku ni shagala wa mtu, ni kama ametoroka na amevaa nguo za mwanaume. Hey, alafu sasa huko maaskari wanakuanga tu huko tu, wanazungukaga tu huko. Huwezi maliza hata dakika moja kama hujaona gari ya askari ikipita hivi. Acha nikuambie, hata before nifike pale kwa bank tu hivi, hata nilikuwa tu na kasimu kangu na nilikuwa napigia huyo driver namwambia, hey, we fulani, niko hapa kwa bank na sikuoni. Ati ndio mimi huyu hapa nikukuja nakuja. Kabla huyu mtu aseme tu nikufika hivi, ndio hii gari ya askari ishanifuata. Nikajua ni mimi nafuatwa. Huyu driver na yeye akakuwa ndio amefika saa hiyo hapo. Si akanifungulia mlango. Kufungua mlango akaona maaskari wananifuata, akajua basi kimeumana. Si akafunga mlango sasa, naye akatoroka sasa, hataki kujulikana tuko na yeye. Nikajua wewe umenitoroka, nishikwe peke yangu. Nilianza kumkimbisha. Nikimwambia we simama, simama, namuinulia sasa mikono. Askari wakajua, oh, huyu ndiye alikuwa amemkujia, wakapigia wengine simu.